Serikali ya China imesema kwamba haina nia yoyote ya kuingilia kati uchaguzi mkuu wa Marekani. Hii ni baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutoa madai kwamba China inafanya kila iwezalo ili kuhakikisha kwamba anashindwa katika uchaguzi mkuu wa Novemba mwaka huu kulingana na jinsi wanavyoshughulikia janga la virusi vya korona. Katika mahojiano na shirika la habari la Reuters, Trump ameshambulia China na kusema anafikiria kuchukua hatua tofauti dhidi ya Beijing kuhusiana na janga la korona, akisisitiza kwamba anaweza kufanya mambo mengi sana. Trump amekuwa akilaumu China kufuatia mlipuko wa virusi vya korona ambao umeua zaidi ya watu 60,000 hapa Marekani na kuathiri uchumi wa Marekani pamoja na kuathiri mipango ya Trump kushinda muhula mwingine madarakani. Kiongozi huyo Mrepublican ameshutumiwa sana kwa kukosa kuchukua hatua za mapema kuilinda Marekani dhidi ya janga la korona, na naamini kwamba China ilistahili kuchukua nafasi ya mbele kabisa na mapema zaidi kutoa taarifa kwa dunia kuhusiana na kile ilichojua kuhusu virusi vya korona. Trump amesema kwamba mkataba wa biashara aliyosaini na rais wa China Xi Jinping ulilenga kupunguza pengo la biashara kati ya Marekani na China, lakini umeathirika vibaya zaidi na janga la virusi vya korona. Viongozi wa Washington na Beijing wameshutumiana vikali katika siku za hivi karibuni kuhusiana na janga la virusi vya korona na namna wamelishughulikia.